Nafasi ya kuja kutembelea katika hifadhi ya Serengeti ambapo ni moja ya kusapoti na kuweza kuhimiza wananchi wengine waweze kujumuika pamoja na Rais wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, katika kuhamasisha watu waendelee kupenda na kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana nchini. Pamoja na hivyo ni kazi mojawapo ya kuweza kukuza utalii Tanzania na kuweza kukuza pato la Tanzania.
Ninaitwa Mtemi au Chief Nyamironda watatu Aaron Mikomangwa, katibu mkuu wa machifu Tanzania na pia ni chifu wa Mwanza. Katika swala la utalii, kutangaza vivutio vyetu tulivyo navyo ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wito kwetu machifu, kitu ambacho tunaona kwamba nchi yetu ikifanye pia katika utalii wa kitamaduni ni kuimarisha maeneo ya kumbukumbu za mila na desturi zetu zilizo njema, kama vile makao ya machifu wa zamani, maisha yetu tulikuwa tunaishije zamani. Kuna maeneo mbalimbali ambapo watu walikuwa wanaishi, kuna mapango, kuna milima ambayo ina historia, kuna misitu mbalimbali ambayo watu wengi walikuwa wanafanya ibada za kimila zamani, na maeneo mengine ambayo yanavutia, kuna visima visivyokauka. Unakuta maeneo mengine kuna samaki ambao hawaishi mle, lakini ni kisima. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahitaji sasa serikali ianze kuyafuatilia, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa kuanza kuibua upya mambo haya ambayo yalianza zamani na sasa tunaona yanakwenda kwa kasi.
Jina naitwa Angel Tango. Ni mwakilishi wa Charming Bungalow ambayo ni lodge, pia ni Charming Safaris kutoka hapa hapa Mwanza, Tanzania. Nimefurahishwa zaidi nilipoingia kuanzia getini pale, tumeona ushirikiano wa watu mbalimbali, jinsi shughuli zinavyoendelea pamoja na viongozi wetu ambao tumefuatana nao. Tumeona wanyama wengi, tumeona jinsi wageni wanavyotua hapa na ndege. Mambo ni mazuri kweli, mama ameupiga mwingi. Kama mimi nitautangaza utalii kwa namna mbalimbali. Kwanza kipekee mimi ni mwimbaji na tuna nyimbo mbalimbali ambazo pia zinahamasisha utunzaji wa mazingira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunavyohamasisha watu na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa mazingira ni namna mojawapo ya kutunza utalii wetu wa ndani na rasilimali tulizonazo.
Kwa jina naitwa Jonas Lufungulo, ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkakati wake wa kuchochea utalii nchini. Tunaona ameanzisha program movie ya Royal Tour. Lengo ni kutangaza utalii na vivutio vya Tanzania nje ya nchi ili watalii kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi waweze kufika na kujionea maajabu na uzuri wa nchi ya Tanzania. Tunaona ni jambo kubwa kwa sababu linaenda kuinua uchumi wa nchi kwa asilimia kubwa sana na kuongeza ajira kwa vijana. Tunaona kwamba mpaka sasa hivi idadi kubwa ya watalii wanaoingia nchi kama nchi inaweza kupata fedha za kigeni, lakini vile vile tunaona matua guide wanaweza kujiajiri wengi ambao ni vijana, hususan ukiangalia tuna tatizo la ajira na fursa pekee nadhani kwa Watanzania vijana ambao wanaweza kuitumia ni kujiajiri kupitia sekta ya utalii. Tunaona kama hapa unaweza kuona wazungu wameingia sasa hivi, hoteli zinajaa. Kwa hiyo hizi zote ni faida ambazo zinakwenda kwa mwananchi moja kwa moja.
Kwa kweli sapoti ya mama ni kubwa na tunaendelea kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu kwa tua hii. Tua hii inaenda kutuletea maendeleo makubwa katika nchi yetu Tanzania. Kupitia tua hii tunaenda kupata uchumi mkubwa ambao watalii mbalimbali watakuja katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, na kupitia watalii hawa tunaenda kujiinua kiuchumi kwa sababu fedha zinazoingia katika nchi yetu zitaenda kutuinua sisi wa Tanzania na hatimaye tukapata maendeleo makubwa zaidi. Mama Samia safi.
Naitwa Veronica Kesi, ni mkuu wa wilaya ya Misungwi, lakini kwa leo nimechukua jukumu la kuchukua nafasi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuwakilisha Royal Tour kuja kwenye matembezi ya Serengeti. Lengo la mkoa kuandaa matembezi haya kwanza kabisa ni kuiunga serikali ya awamu ya sita Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye binafsi alichukua jukumu la kutangaza vivutio vya utalii ndani ya nchi yetu, na kama mlivyo mashahidi, alifanya kazi kubwa ya kutembelea karibia vivutio vyote vya utalii hapa Tanzania, na ikatengenezwa filamu. Filamu hiyo ilizinduliwa kule Marekani, lakini baadaye imekuja imeonyeshwa hapa Tanzania kwa maana ya Arusha, imeonyeshwa Dar es Salaam na imeonyeshwa Dodoma. Na ilikuwa ni wajibu, kama mlimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa Dodoma, alitoa maagizo kwamba sasa hii filamu iende ikatangazwe katika mikoa yote na katika wilaya yote zote. Kwa hiyo sisi mkoa wa Mwanza tumeanza, na tumeanza kwa kuja kuchukua wananchi kuja Serengeti ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii, lakini na sisi kuchukua sasa nafasi kama wananchi wenye chetu, maana wanasema charity begins at home. Kwa hiyo tumeanzia Mwanza kuja Serengeti kuona kivutio cha utalii Serengeti. Wote ni mashahidi, mmejionea namna ya Serengeti ilivyo na vitu gani vilivyo ndani. Mmeshuhudia wanyama nyumbu, mmeweza kuona familia ya nyumbu namna gani, na sasa hivi tumebahatika kuwaona tayari wako kwenye maandalizi ya kuanza kusafiri kuelekea Masai Mara. Lakini tumeona humo, tumebahatika, tumeona nyati, tumeona tembo, tumeona twiga, alama nzuri za Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu la Watanzania kwanza kukipenda cha kwetu cha ndani, tuhamasishane, tuje tukatembee, tuangalie vivutio vyetu vilivyoko ndani ya utalii, I mean ndani ya hifadhi zetu za Tanzania.
Ni mhifadhi mwandamizi Regius Komba, nasimamia idara ya uhifadhi ndani ya Serengeti. Katika tukio la leo la utalii wa ndani, sisi kama hifadhi ya Serengeti tumefurahi sana kwa kupokea hao wageni ambao kwa umoja wao wamejaribu kutengeneza kitu kikubwa ambacho tunakithamini kama Serengeti, mahususi kutokana na filamu maarufu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aliitengeneza yeye mwenyewe katika hifadhi hii maarufu kwa bara la Afrika kwa miaka mitatu mfululizo, 2019, 2020 na 2021. Kutokana na umaarufu huo, kipindi hiki cha mwaka huu wa 2022, baada ya utalii kuwa chini kutokana na janga la corona lililokumba kwa miaka miwili mfululizo, wageni wameongezeka kwa kiasi kikubwa, hasa baada ya kutengenezwa filamu hii maarufu ambayo inaitwa Royal Tour. Tumeona wageni wengi wakiongezeka katika maeneo mengi ya Serengeti, ndani ya maeneo tofauti tofauti katikati mwa hifadhi, kaskazini, magharibi na kusini. Kutokana na mwongezeko huo wa wageni, tunataraji wageni wataongezeka zaidi na pato la serikali litaongezeka ambalo litaweza kufaa katika uhifadhi, lakini kikubwa zaidi ni katika kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya nchi, ikiwa katika kusaidia nyanja za afya, nyanja za elimu, nyanja za miundombinu na maeneo mengine mengi ambapo serikali inaona yanafaa.